Yes, hello.
Hello, this is Homeboyz Radio. Who are we speaking to?
You're talking to Mike.
Mike.
Yes, sir.
Mike ni aje?
Niko poa sana.
Mazee uko Boys Club hapa hivi Kerry na Lotan.
Aha.
Hebu gotea Lotan kwanza.
Oya Mike.
Ni aje bana?
Fiti sana bro manze. Una represent mtaa gani?
Niko Imara.
Uko Imara.
Yeah.
Sasa Wacha utiaje.
Umesimama.
Wewe Mike.
Yeah.
Ati kumeenda aje manze? Hebu niambie ni nini message naona hapa?
Huyo demu anaitwa Rachel. Nilisoma naye from form 1.
Ulisoma naye tangu form 1?
Yeah.
Uh-huh.
Sasa high school tulitoka 2018.
Okay.
Since then tulipoteana kidogo. But tulikuja tukapatana hapa Nairobi.
Okay. High school ilikuwa wapi?
Yeah, ilikuwa Atia, iko huko Malaba border.
Mlikuwa Malaba border. Hey, Malaba.
Yeah.
Okay. Mkakuja mkapatana Nairobi alafu
Mkakuwa Malava.
Sasa ako hapa Mlolongo. Sasa nikadaisha tumiliki hivyo. Lakini analeta anasema oh siana fair. Kitu kama hiyo.
Okay. Na mbona hujatuma fare?
Sasa unajua mara ya kwanza aliniambia mara alinipromise Sunday, Sunday, Sunday. But hiyo siku ikifika ananiambia mara kwa busy, amepata emergency. So sielewi.
Na hivi after amekupromise ulikuwa ushatuma fare alafu anakuambia kama mama kuliendaje?
Aliniambia naweza afford kwanza.
Okay.
So juzi Sunday ndio ameniambia ati alihama akaenda huko Ngong.
Kongo.
Sasa unajua sasa nataka nikituma fare nikuwe sure kama atakuja ama
Ngoja, ako Kongo.
Hebu.
eti.
Ati umesema ameenda wapi?
Sasa ameniambia ako Ngong.
O, ako Ngong.
Yeah.
Oh, nice.
Oh, na sasa wewe unaogopa kutuma fare juu hujui kama atakuja.
Sijui kama atakuja.
Na amekufanyia hivyo vitu hiyo stuff mara ngapi?
Eti?
Amekosa kukutokea mara ngapi?
Around mara 4 mara 5 hivi.
Mike ama udema kona chali.
Siwezi jua.
Eh.
Juu tukibonga tunabonga tu vizuri.
Anaitwa nani?
Rachel.
Rachel.
Anaitwa Rachel.
Alafu nikuulize.
Aha.
Na sasa huyu Rachel, when was the last time uliongea naye?
I think ilikuwa around 3 days hivi.
3 days ago.
Tulikuwa tunachat FB.
Mnaongea FB.
Yeah.
Na sasa mkichat vibe ina feel aje?
Nikaa ni mtu kwa jokes hivi. Mimi bajika niko serious.
Okay.
Yeah.
Lakini sasa wewe una mdai relationship ama venye una sound ni mechi unataka kupiga?
Nataka nadai kwanza relationship. Unajua nikisema mechi tu hivyo mimi anaweza kataa
Eh?
Oh, ati unajua mechi anaweza kataa?
mechi. Nikisema mechi direct.
Ukisema hivyo direct atakataa.
Lakini nataka nikuje na relationship.
Kwa hivyo main aim ni mechi.
Yeah.
Kama mechi haibambi.
Eh?
Unajua tunauliza ndo tunajua vile tutapanga tutambongesha.
Ndio tu confirm hii story eh.
Mimi niko sawa.
So kama ibambi wewe utang'ang'ana hapo.
Hapo ndio nitaka kiatu.
Okay. Okay. Haya. So bro, wewe usikate simu. Wacha si tupigie Rachel.
Okay, sawa.
Hello.
Hello, this is Homeboyz Radio. Are we speaking to Rachel?
Yes.
Rachel, habari ya leo?
Mzuri.
Habari ya Ngong?
Poa.
So tunakupigia simu kutoka kwa redio. Hii show yetu we are called The Boys Club. Uko hapa hivi na Kerry na Lotan.
Rachel.
Yes.
Manze Rachel, manze mimi hata ndaenda tu straight to the point man. Manze kuna msikilizaji ametuma message akasema manze unamvuruga mbaya.
Aha.
Akasema manze, akasema kuna mad crush on you yani.
Ati anasema? Aha.
Akasema manze yana kuchekigi tu manze roho yake manze inabomoka. Sijui kama ni kubomoka vizuri ama vibaya.
Rachel.
Wa al Azinya alisema ni jina gani Rachel nani?
Rachel.
Alisema Rachel, si wewe ndio ulikuwa Mlolongo ukaenda na Ngong?
Alafu akatupatia namba yako.
Na ulisomea Malava Boda.
Rachel,
Mimi
Si ni wewe Rachel?
ni wewe, si ndio?
natoka huko but sijasomea huko.
Oh.
Oh.
Alafu hii message mazee ni heartfelt sana. Yani huyu boys wetu amesema yani ukiingia Ngong hiyo baridi yote yenye iko huko, wewe ndio the hottest babe hapo hivyo, yani hadi unaleta joto Ngong.
Wewe hata hujaisema vizuri. Rachel, hata mimi nikusomee hii message, sawa?
Sawa.
Anasema, "Dear Boys Club, I hope you guys are fine. I want you to kindly call the most beautiful woman in Nairobi, Rachel. She's so beautiful, she's so loving, she's so kind. And I just want you guys to tell her that I wish her nothing but the best. And I cannot wait to hold her in my arms very soon."
Oh. Rachel.
Ah, Rachel amefurahia, amefurahia Rachel,
Who is that?
Laki.
umefurahia.
Ah, as in ni nani huyo?
Si ni chali yako Rachel?
Eh bana, hii message lazima ikuwe ni boyfriend.
Anaitwa nani?
Yeah? Anaitwa Mike.
Anaitwa nani?
Mike.
Mike?
Yeah.
Eh.
Ah, sijui mtu kama Mike.
Haujui mtu anaitwa Mike? Mlisoma na yeye high school?
Mlisoma naye?
Simjui.
Haumjui?
Eh.
Yeah.
No, mimi I think unajua Mike bwana.
Hebu think deeper, deeper.
Umesema hujui Mike?
Simjui haki.
Ai, abu nikuulize kama hii sauti utaijua. Wewe Mike?
Yeah,
Abu ongelesha Rachel.
we Rachel,
Yes.
tumesema unijui.
Sijui, maybe unielezee.
Yaani?
As in sijui, maybe uniambie.
Okay. Mike mlisoma naye from form one, huwezi kumbuka?
Sangalo.
From form 1.
Mike from one.
Mike jina ingine maybe Pade hivi.
Ati jina yako ingine ni gani?
Pade.
Sikumbuki haki.
Eh?
Mike, endelea kumkumbusha.
Pade.
Unaitwa Mike nani?
Michael Pade.
Michael Pade.
Eh.
Hey, umekumbuka Rachel.
Rachel, umekumbuka Mike?
Rachel. Rachel.
Eh.
Nataka umalize kublush kwanza. Umemaliza kublush? Endelea tu kidogo.
We Rachel.
Rachel. Rachel.
Eh. Niambie.
Can you imagine?
Huyu
Can you imagine yani wewe ni mrembo hivi yani kutoka form 1, yani Michael paka wa leo anakukumbuka. Michael akiambiwa tu ni demu gani ameiva Kenya anasema Rachel.
We Rachel.
Eh, nakupata.
Umekumbuka sasa Mike?
Ati?
Umemkumbuka sasa?
Namkumbuka.
Na mara ya mwisho mlikutana ni lini?
As in sijai kutana na yeye. Maybe as in
Hata shule bana.
maybe siku yenye tulimalizanga form 4 hadi leo sijai.
Haujai kutana naye?
Sijai. Ah?
Haujai kutana naye tangu malize form 4?
Eh.
Sasa mimi nadai umkute. Mkutane yani.
We Mike.
Eh.
Bwana, abu ongelesha udem bana. Mwambie vile una feel bro.
Sasa we Rachel,
Eh.
Yeah?
Eh.
nilikuwa nimefikiria huku umefika Nairobi memory yako ikafutiwa bana.
Unasemaje?
Sasa
Mike, ongea kwa sauti bana tukusikie bana.
Eh bana.
Ongea kwa sauti.
Bana.
nilikuwa nimekuambia since Genesis. Si nilikwambianga ukiwa Mlolongo, nataka nikuone.
Anasema vile alikwambia ukiwa Mlolongo alikuwa anataka kukuona.
Eh, aliniambia hivyo.
Eh.
Eh.
Ah, mi sikumake.
Alafu we Rachel.
Ati au kummeet.
Eh.
Akumake. We Rachel.
Ati? Yes.
Ati ni aje manzee mumekuwa mkiagree kumeet utokei?
Sikupati, unasemaje?
Mbona?
Mlikuwa mmekubaliana kukutana na utokeage au kushow up.
Nilikuwa busy bwana.
Sahi uko busy.
Si mumiti hii wiki.
Ati?
Mkutane hii wiki.
Nitapanga basi ni.
No.
Si ndio hii tunapanga.
Tu hapa mpange haraka haraka ukutane na huyu ndume bana.
Ndio hii tunapanga.
Jamaa baridi baridi nampiga.
Ama kuna mtu mwingine?
Mimi?
Eh.
Obvious.
Iko mtu mwingine? Yeah?
Eh.
Rachel. Sasa tufanye aje?
Mnaweza kutana tu lakini hatutaambia mtu.
Ndiposa ushiki simu. Rachel. So tutafanya aje?
Sijui sasa vile mtafanya.
We Mike, unaona kutaenda aje?
Sasa unajua last time tuliongea. Aliniambia kwamba fare ndio shida.
Fare ndio shida.
Yeah.
Wewe ukatuma.
Yeah, akisema atakuja nitamtumia.
Okay.
Rachel. Fare hapa hivi nataka kutuma. Hii ndio namba yako ya M-Pesa.
So Rachel, utumiwe how much fare? Eh? Rachel.
Mbona azina wanataka kutuma sahi?
Si anataka kutuma ndio mkutane hii weekend.
Ai.
Kwa sababu anakulike, ako na mad crush on you.
Next time.
Eh? Sasa next time.
Nasema next time.
Next time ni lini?
Next time hiyo sasa ndio lini?
Hiyo ni siku gani?
Leo ni Tuesday.
So ndio nasema anataka kutumia fare mkutane Saturday. So anauliza atume pesa ngapi?
Mwenyewe anajua.
Sasa ajui, si ndio maana ametuambia tukuulize ajui.
Mike unajua?
Ati ajui.
Sasa yeye aliniambia kwamba from Ngong to town 100.
Kutoka Ngong mpaka town ni 100.
Sasa mimi sitaki, anataka nimtumie store alafu tumie tao ama itakuwaje?
So unataka kumtumia exact? Hey Jesus.
Sina sasa nitataka yeye mwenyewe aseme
Na kukinyesha?
Hata mwavuli.
Eba.
Oya Rachel. Rachel.
Nakupata.
Mimi nataka utumiwe so tatu. Itatosha?
Siko ready kuchukua hizo pesa.
No, wewe uchukui pesa. Hii ni bus fare. Wewe uchukui pesa.
Hii utapatia donda wa mat.
Utape makanga akulete town.
yeye Akufikishe.
Hiyo wewe hujachukua pesa ya mtu. So mimi nasema hivi Rachel, Akutumie 600 ya kwenda na kurudi. Ndio msipokubaliana uko na fare.
Wewe unajirudisha tu.
What do you think, Rachel? Sema tu wewe tumalize hii kitu bana.
Siko ready.
Hauko ready?
Ni kwa sababu ya huyu mtu mwingine?
Ni nini inafanya usikuwe ready, Rachel?
Ati?
What is making you not be ready?
Vitu mingi tu.
Kama gani? Tunaweza kusaidia aje?
External forces. Eh? Rachel. Hatukusikii bwana. Eh? Rachel.
Rachel.
Ni kama tumeachwa hapo.
Ah, no, she's still on the line.
Rachel is back. Oya Rachel.
Napata, niambie.
Sasa tumwambie aje huyu ndugu na ako hapa.
Yako wapi?
Ako tuko naye hapa kwa studio.
Mwambie nitakaa siku nyingine.
So hii weekend ajipange.
Eh?
Ama Rachel, mimi nauliza roho safi. Can this guy move on? Atafute tu dem mwingine.
Ngoja atafute.
Atafute dem mwingine.
Eh.
Rachel, yani wewe ukumbuki vile Mike ni handsome? Haki sasa unacheka nini?
Yeah, Mako. Yeah.
Hadi Mike sahi bana anajua watu wa redio. Yeye ni best yetu mbaya.
Anyway, Rachel. Mi si mind umemake decision yako, haina shida. We asante. Thank you for your time.
Okay.
Haya. Oya Mike.
Mike.
Yes sir.
Hii imeenda.
Imeenda bro.
Hii imeenda kabisa.
Lakini mi naona by the yani utafute tu kwengine kwa kufukuza hii baridi.
Sawa, kuna vitu zingine siwezi post.
Eh,
Usiumie peke yako.
Alafu naona hata labda hata sahi ameacha kuiva. Ame pick up tendency ya kienyeji.
Sawa Mike.
Okay, ni sawa.
Wewe upumue kidogo, uoge urudi soko.
Sawa, itabidi.
Haya, wazi bro.
Sikia ndume akiongea hivyo.
Hii ndio kienyeji Pro Max. Unajua jina ya udem ameandika Recho.
Like Recho.
Yes, ndio maana namuita Recho. Wewe unasema ati Rachel.
We!